Mikanda tujifungeni. Mbiu ninawapigia kuwaita insani, muje bila kuhofia, maneno niwelezeni, sio mambo ya kuzua ya mizaha barazani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Magari tukiingia tutazame humo ndani, kuhakikisha ya kuwa mikanda imo garini. Kuna ile ya vifua, mingine ya viunoni. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Gari likitelezea na kuingia vichakani, mikanda itazuia kuingia mashakani. Vitini tutabakia, nje hatutatupwani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Dereva akisinzia awapo barabarani, na gari liache njia lipinduke juu chini. Mno hatutaumia, tutakuwa salamani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Lingine kuongezea, wenye magari nchini, ni mwendo kudhibitia, usiwe mwingi jamani. Kasi tunayofia tatutia mautini. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Gari la umma sikia, lisiwe jala wahuni, lenye rangi na madoa na michoro kila jani, liwe na moja mlia wa majano ubavuni. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Na nyiwezi abiria, tuache purukushani, tuanze kuyatilia haya yote maanani. Iyo awali hatua, tudhibiti akilini. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Lile tunatarajia kuliona dawamuni, ni utulivu kwa njia wa salama na amani. Si miili kuzagaa kandoni pana kirini. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Tamati na nyenyekea, dereva kuwawini, na manamba nanyi pia shikeni yangu maoni. Epukeni kutumia matusi pia utani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Swali la usalama katika gari na manufaa gani? Kuyaokoa maisha. Pili, mhusika hatarushwa nje ya gari wakati wa ajali. Kuyaokoa maisha na mhusika hatarushwa nje ya gari wakati wa ajali. Pili, taja na ueleze mambo mawili ambayo yanapaswa kufanywa kwa magari ya usafiri wa umma. Taja na ueleze mambo mawili ambayo yanapaswa kufanywa kwa magari ya usafiri wa umma. Kwanza ni kutia mikanda ili abiria kujifunga. Kutia mikanda ili abiria kujifunga. Pili ni kuweka vidhibiti mwendo. Kuweka vidhibiti mwendo ili kupunguza kasi. Kwa hivyo nimesema kwanza ni kutia mikanda ili abiria kujifunga. Pili ni vidhibiti mwendo ili kupunguza kasi, na tatu ni kuwa na mlia wa majano ubavuni ili kutambulikana. Kuwa na mlia wa majano ubavuni ili kutambulikana. Ni ile yellow line. Unaweka ile yellow line. Tatu, utingo na madereva wanapewa usia gani? Utingo ni ule manamba, na madereva wanapewa usia gani? Kudhibiti mwendo, yani kutoenda kasi sana. Kutoenda kasi sana. Pili, wanaambiwa wasiwe wahuni, wasiwe wahuni. Na tatu, watumie lugha ya ungwana si ya matusi. Watumie lugha ya ungwana si ya matusi. Nne, andika ubeti wa tatu na wa nne kwa lugha ya nathari. Ukiambiwa uandike kwa lugha ya nathari, unaambiwa uandike kwa lugha ya kawaida, hivi kwamba mtoto wa grade ya 4 anaweza kuelewa ni nini kinaendelea pale. Ubeti wa tatu unasema hivi: gari likitelezea na kuingia vichakani, mikanda itazuia kuingia mashakani. Vitini tutabakia, nje hatutatupwani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Kwa hivyo kwanza unaondoa koma. Weki zile koma, unaelezea unaelewa nini, na unaelezea kwa sentensi 4, kwa sababu hapo mishororo ni minne. Kwa hivyo unaandika sentensi zikifululiza bila zinafululiza kwenye insha. Kwa sababu muundo wa ubeti ukionekana pale utapata alama. Kwa hivyo andika ubeti wa tatu lugha ya nathari, unapaswa kuandika hivyo. Andika hapo. Andika hapo juu lugha ya nathari. Lugha ya nathari pia huitwa ithini ya mshairi. Ithini ya mshairi. Si ithini ya mshairi, usiandike ithini ya mshairi. Andika lugha ya nathari tu. Lugha ya nathari, andika hiyo, hiyo ni kitu tofauti sana. Lugha ya nathari, huo ubeti utauandika hapo. Kwa hivyo acha sentensi 4. Huo ubeti wa tatu. Kwa hivyo unaelezea vipi? Unaandika kwa mfululizo. Vile unaandika kwa insha. Gari linapoteleza, samahani. Gari linapoteleza na kuingia vichakani, mikanda itatuzuia tusipatwe na hatari au mashaka. Gari linapoteleza na kuingia vichakani, gari linapoteleza na kuingia vichakani, mikanda itatuzuia tusipatwe na hatari au mashaka. Mikanda itatuzuia tusipatwe na hatari au mashaka. Gari linapoteleza na kuingia vichakani, mikanda itatuzuia tusipatwe na hatari au mashaka. Weka kitone, umemaliza huo mshororo. Endelea hapo hapo, usiende mstari mwingine, hapo hapo endelea. Hivyo basi tutabaki kwenye viti bila kutupwa nje ya gari. Hivyo basi tutabaki kwenye viti bila kutupwa nje ya gari. Hivyo basi tutabaki kwenye viti bila kutupwa nje ya gari. Hivyo basi tutabaki kwenye viti bila kutupwa nje ya gari. Sentensi imeisha. Endelea hapo hapo vile unaendelea insha. Ni vyema basi tujifunge mikanda ili tuokoe maisha yetu. Ni vyema basi tujifunge mikanda ili tuokoe maisha yetu. Umeelezea ubeti huo vile huko. Huo ubeti wa tatu. Haya, twende ubeti wa nne. Acha nafasi. Acha sentensi 4 hapo, utaandika ule ubeti wa nne. Sasa unapaswa kuelezea, hakuna kuweka koma, hakuna kuandika kwa mishororo mingine. Ukiandika kwa mimi hivi inafululiza, umenakili ule ubeti, kwa hivyo utapata alama. Kwa hivyo ubeti wa nne unasema hivi: Dereva akisinzia awapo barabarani, na gari liache njia lipinduke juu chini. Mno hatutaumia, tutakuwa salamani. Mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Kwa kwanza hiyo sentensi, iwapo dereva atasinzia akiwa barabarani. Iwapo dereva atasinzia akiwa barabarani kisha gari liache njia na kupinduka. Iwapo dereva atasinzia akiwa barabarani kisha gari liache njia na kupinduka. Kitone, weka kitone. Endelea hapo hapo, usianze sentensi nyingi. Anza hapo hapo. Hapo umefika. Hatutaumia sana, tutakuwa salama. Hatutaumia sana, tutakuwa salama. Kitone. Hatutaumia sana, tutakuwa salama. Weka kitone, sentensi ya mwisho. Ndio maana tujifunge mikanda ili kuyaokoa maisha yetu. Ndio maana tujifunge mikanda ili tuyaokoe maisha yetu. Kwa hivyo lugha ya nadhari unapaswa kuelezea unaelewa nini kwa maneno mengine katika ule ubeti. Na uweki koma, unaelezea kwa sentensi. Twende swali la tano. Swali la tano umeulizwa eleza muundo wa shairi hili. Muundo, andika hapo. Ukiulizwa muundo, ukiangalia ushairi unaona nini? Ukiulizwa muundo, ukiangalia ushairi unaona nini? Kwa hivyo unasema shairi lina mishororo mingapi? Lina beti ngapi? Mizani ni ngapi? Vina viko vipi? Je, kuna kibwagizo au kituo? Iwapo kuna kituo ni ule mshororo wa mwisho katika kila ubeti ambao urudi, unasema kuna kituo. Huwezi sema hakuna kibwagizo. Jambo la kwanza pale, shairi lina mishororo minne katika kila ubeti. Hapo umeeleza muundo. Shairi lina mishororo minne katika kila ubeti. Kwa hivyo inaitwa tabia. Hapo unapewa tu alama moja na mishororo minne. Kwa hivyo ni tabia. Pili, shairi lina mizani 16 katika kila mshororo. Mizani unajua ni zile silabi. Na lazima uhesabu shairi nzima ndio ujue kama ni kila, kwa sababu iwapo kuna mshororo mmoja ambao una mizani zaidi na uandike hivyo utapata ile alama. Unapaswa kuandika shairi lina mishororo 16 katika kila mshororo, isipokuwa unataja mshororo upi katika ubeti upi. Vina vya kati ni a na vya mwisho ni ni katika shairi nzima. Vina vya kati vinafanana na vile vya nje vinafanana katika shairi nzima. Kwa hivyo ukiangalia vina vya kati ni a na vina vya mwisho ni ni. Kwa hivyo ukiulizwa muundo ni nini unaona? Ukiangalia ushairi unaona ni umeundwa vipi? Ni kama vile ukiulizwa darasa hili limeundwa vipi, unasema kuna mbao unaziona limejengwa kwa mawe, kuna mabati kule darini. Huu ndio muundo. Shairi lina kibwagizo na kibwagizo na kinakili pale. Shairi lina kibwagizo na kinakili pale. Unasema mikanda tujifungeni, maisha kuyaokoa. Shairi lina vipande viwili. Kipande cha kwanza mahali koma zimeishia ndio kipande cha kwanza. Kipande cha pili ni mpaka mwisho. Kwa hivyo ukiangalia vipande ni viwili vya shairi. Shairi lina beti ngapi? 9. Huo ni muundo. Shairi lina beti 9. Tuingie swali la sita. Onyesha matumizi ya uhuru wa mshairi kwa kuzingatia. Andika hapo, uhuru wa mshairi pia huitwa idhini ya mshairi. Idhini huitwa idhini ya mshairi au nafasi ya mshairi. Idhini ya mshairi au ruhusa ya mshairi. Ndio pia uhuru wa mshairi. Kwa hivyo mshairi kuna mambo ameruhusiwa kufanya kama kuongezea mizani, kuondoa mizani, kugeuza muundo wa maneno. Kwanza unasema kuna inkisari. Pale kuna inkisari, andika hapo inkisari na uandike inkisari ni kule kufupisha. Ni kule kufupisha maneno. Kwa hivyo kuna inkisari. Ukileta mambo ya idhini ya mshairi unasema kuna inkisari. Inkisari ya kwanza, mshairi ameandika ni welezeni, andika hapo ni welezeni. Amefupisha neno hilo, ni welezeni. Neno hilo liko katika ubeti wa kwanza mshororo wa pili mwisho. Ameandika ni welezeni. Amefupisha neno hilo linapaswa kuwa ni waelezeni. Andika hapo ni kando yake ni waelezeni. Lazima uandike hivyo. Ni waelezeni. Pili hapo hapo ameandika neno kugia, kugia. Ni ubeti wa tatu mshororo wa kwanza. Ubeti wa tatu mshororo wa kwanza ameandika kugia badala ya kuingia. Kuingia amefupisha ile neno inaitwa inkisari. Tatu ameandika tatutia, tatutia. Neno hilo linapaswa kuwa itatutia, itatutia. Idhini ya pili au ruhusa ya mshairi ni mazida, mazida. Mazida ndio uhuru wa mshairi. Mazida ni kule kurefusha maneno ili kutosheleza mizani, kurefusha maneno. Kwa mfano, mshairi ameandika likitelezea, likitelezea. Neno hilo amelirefusha. Linapaswa kuwa likiteleza, likiteleza. Huo ni ubeti wa tatu mshororo wa kwanza. Ameandika likitelezea badala ya likiteleza. Pia ameandika neno katika ubeti huo wa tatu mshororo wa pili, mshororo wa tatu, hatutatupwani, hatutatupwani, hatutatupwani badala ya hatutatupwa. Amerefusha hilo neno hatutatupwa, inapaswa kuwa hatutatupwa. Unaandika maneno mawili pale. Hatutatupwani inapaswa kuwa hatutatupwa. Pia ameandika salamani. Ni mshororo wa nne, samani ni ubeti wa nne mshororo wa tatu. Ubeti wa nne mshororo wa tatu ameandika salamani inapaswa kuwa salama. Hayo ni mazida. Pia kuna kufinyanga sarufi. Kufinyanga sarufi ndio idhini ya mshairi ya tatu. Kufinyanga sarufi. Pia huitwa kufinyanga lugha, andika hapo. Pia huitwa kuboroga sarufi, kuboroga sarufi. Ameboroga vipi? Kwanza ameandika maneno niwelezeni. Andika hayo maneno mawili. Katika ubeti wa kwanza mshororo wa pili ameandika maneno niwelezeni.
Pale unageuza muundo. Neno ambalo linapaswa kuanza ni lile la pili. Anapaswa kuandika niwelezeni maneno. Amegeuza. Niwelezeni maneno. Pia ameandika mikanda tujifungeni. Ni kila mshororo wa mwisho, kila mshororo wa mwisho. Mikanda tujifungeni, anapaswa kuwa tujifungeni mikanda. Unaona amegeuza maneno vile yanaendelezwa. Ili kuleta ili sarufi ieleweke vizuri au ili sentensi ieleweke maana vizuri. Kisarufi lazima maneno yafuatane hivyo. Ndio nasema ni kufinyanga au kubanaga, kuboroga sarufi. Ameandika pia maisha kuyaokoa. Neno hilo linapaswa kuwa kuyaokoa maisha. Kuboroga sarufi nyingine ni amesema vitini tutabakia. Ubeti wa tatu, mshororo wa tatu, vitini tutabakia, inapaswa kuwa tutabakia vitini. Swali la saba. Toa maana ya maneno haya kama yalivyotumiwa katika shairi. Mizaha, mizaha ni michezo michezo. Mizaha ni michezo michezo. Kudhibitia. Kudhibitia ni kutoruhusu. Kudhibiti kutoruhusu, kutoruhusu. Au unasema wakati mwingine kutoachilia. Ja, ja, ja ni kama mkali ja simba. Yaani hapo unasema kama mkali kama simba, kama. Pia ja maana yake ni kwa mfano au mithili ya. Purukushani ni dharau. Au kutosikia, kutozingatia, kutoelewa. Kuzagaa ni kueleza ni kutapakaa. Kuzagaa ni kutapakaa. Yaani inakuwa kila mahali, kuwa kila mahali. Tamati ni mwisho. Tamati ni mwisho, unajua ni kikomo. Utani ni dhihaka. Utani ni dhihaka. Kwa hivyo kamilisha sentensi kwa kutumia a unganifu. Nataka ujue kuwa a unganifu wakati wote inakuwa samani. A unganifu wakati wote inakuwa silabi moja. Utapata silabi inaambatanishwa wakati mwingi na nomino. Inaambatanishwa na nomino. Ukisikia tu a unganifu ni silabi moja. Haya, kwa hivyo sentensi zako zinapaswa kusoma hivi. Kamilisha sentensi kwa kutumia a unganifu ifaavyo. Huyu ni mbwa mwituni, huyu ni mbwa wa mwituni. Mishipa hii ni ya kupitisha damu mwilini. Mishipa hii ni ya kupitisha damu mwilini. Tomoko la mwalimu limeliwa na mwanafunzi. Tomoko la mwalimu limeliwa na mwanafunzi. Mawasiliano ya simu ni mepesi sana. Mawasiliano kwa simu, unaweza pia sema kwa simu ni mepesi sana au ya simu. Upana wa mlango huu ni inchi 30. Sasa ana cheo cha usimamizi kazini. Sasa ana cheo cha usimamizi kazini. Hizi ni nguo za mtoto wetu mdogo. Hizi ni nguo za mtoto wetu mdogo. Uzembe wa mkulima yule umemsababishia njaa. Uzembe wa mkulima yule umemsababishia njaa. Samli hii ni ya ng'ombe. Samli hii ni ya ng'ombe. Kucheza kwa haraka kunachukiza. Kucheza kwa haraka kunachukiza. Mahali mwagiza mnatisha. Mahali mwagiza mnatisha. Kwa hivyo pili pale nitakwambia kanusha sentensi zilizokamilishwa katika swali la kwanza, uzikanushe. Na kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo unasema huyu si mbwa wa mwituni. Kwa hivyo tutaendelea tukirudi.